Harambee! Harambee! Asante sana Mr. Speaker. Kiongozi, unajua wakati mzungu alikuja akaenda, walikuwa wanasema kitu kimoja ni mbaya, walikuwa wanasema ujinga, lakini ujinga tulikuja tukatoa, ikabaki kitu moja inasumbua watu, hawajielewi na uoga. Kuna ndugu yangu ametoka hapa, msimuone kama mtu hivi hivi. Huyu ni daktari mkubwa, ni mtu amesoma, lakini shida ako naye ni uoga. Wakati kina Sifuna wanaongelea, wameona mambo haiko mzuri, yeye na uoga wake anaona kama Sifuna hakuna kitu anaongea. Wakati watu wanaona kwamba kuna shida, huyu ndugu yangu Mgoshi, ukiangalia yeye ni rika moja kina Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Alikuwa anasema wakati watu walikuwa wanafanya kazi kina Sifuna walikuwa wapi? Yeye wakati saa hizi Sifuna anaongea mambo ya maana, yeye anamkejeli. Ukiangalia yeye ako na shida kuliko yule ya Sifuna. Na yeye ndiye anapiga vita Sifuna. Sasa wanashindwa ni nani anatakana asaidie mwingine. Ndio tunasema tukiwa hivi, hii nchi haiwezi enda mbali. Kusema ukweli, yule mtu mwenye anaongea mambo ya maana ni Sifuna. Upende usipende, hata William Ruto pia anajua kwamba kuna mtu mwenye ako na akili ni huyu kijana Sifuna. Na ameogopa. So 2027 haitakuwa rahisi vile watu kwa wanafikiria. Unajua serikali yenye iko ilikuwa imepea concentration kwa walikuwa nadhani either Matiang'i ama Kalonzo. Sifuna naye akajitokezea pande hii hivi ameingia. Ameharibu mix. Mpaka wakafukuza nani? Wamefukuza nani? Wamefukuza Farouk Kibet. Kwamba hesabu haifanyi mzuri. So saa hii 2027 itakuwa relay. Tunaenda kuweka tuone huu mkala anakimbia mbio la aina gani. Sifuna wataanza mbio na Oburu Odinga. Youth leader mwenyewe. Watachomoka na Oburu Odinga tuone. Watapokezana kijiko. Wakifuatiwa na Kalonzo Musyoka akiwa na Maniweta. Lakini mwisho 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 ataenda kukutana na Matiang'i. So mix imeharibika ya William Ruto sasa hii. Ukiangalia sasa hii, ukienda Western kila mtu anaongea tu Sifuna. Sifuna. Ukienda area penye mimi natoka, mbunge wanasema nani? Wamboka. Huyo ni timu Sifuna. Ukienda huko Kakamega, timu Sifuna. Ukienda huko Trans Nzoia, timu Sifuna wakiongozwa na governor wa Trans Nzoia. So nakuuliza, ile kura mnasema kwamba William Ruto atapata kutoka wapi? So my friend, tusemezane ukweli. Mahali penye iko, unajua wakati wa baba ilikuwa mambo ikiharibika anasema tuongee. Lakini sisi tunasema no, kama noma ni noma. Kama mbaya ni mbaya. Hii hakuna kusema ati mtu ataiba kura naenda hivyo. Hakuna. Kama hapa ya Gen Z walikimbizwa mbio. Kama hapa walikimbizwa mbio. Wale walijitokeza ni kina Babu Owino na kina Sifuna. Unajua mtu ulai mwenye haelewi anadhani Sifuna kiburi imeanza leo. Yule ni mtu anajua chenye anafanya. Na Sifuna mmoja anashinda wabunge karibu 20. Na kuna mwanamke mwingine anatoka huko sijui nani alikuwa alijitokeza mbele ya watu akasema mbona mnaua vijana yetu. Kuna mtu sahi hata yeye wakati walikuwa wanaongeza alikuwa amejificha ndani ya choo ya wanawake, alafu hapa anasimama ati yeye ni mbunge. Kama kina Junet alikuwa ameingia kwa buibui ya wanawake huko amejificha wakati ya maandamano. Sasa yeye ndiye anatembea akitembea ati linda ground, linda ground, ground ya nani? Linda mwananchi iko na Sifuna. Na sisi tunalinda Sifuna wakiwa na hao watu wote. Wakati wanaenda kutoa mtu mmoja, ndio mtakwenda kujua kwamba William Ruto njia yenye ameanzia mahali State House inaishia Sokoi. Na Sokoi sio mbali. Juu wale vikoko wenye walimsaidia wote, ukiangalia network imepotea. Wetangula tumetoa network, Mudavadi hakuna. Ni nani atamsaidia? Ni nani atamsaidia? Naomba vijana kama ndugu yangu kina Alvayo. Alvayo, wewe na hiyo masomo yako jitokeza hata kama MCA usimame. Waje kupinga vijana wenzako. Aenda asimame, hata kusimama kwa hiyo chama ya wafanyi KNBDU. Hiyo siasa uko naye, mdomo uko naye hapa, unaweza simama hiyo kitu upite bana. Wacha kunyamaza hivyo, tuna support William Ruto na hata akusaidii. Unasikia kiongozi? Unajua huyu kijana ni kiongozi mzuri na tena ni msomi sana. Ni shida hajielewi. Unajua tuanze kujielewa, tuanze kujielewa. Unajua Sifuna amekuja kufufua wale walikuwa wamelala. Ndio maana wakati baba alienda alimwachia roho mara mbili. Wewe ukijaribu kukuza hivi, amesema huko ya ameshaenda Tononoka. Akitoka huko alisema ODM hatoki. Tutang'ang'ana mpaka tumalize hiyo ODM kabisa. Ukishamalizana nayo tuingie UDA pia tumalize. So nataka kusema hivi, kama bunge la mwananchi tujitokeze. Kama uko na uwezo wa kusimama hata kama MCA ama ubunge, simama. Sifuna amesema atawapatia platform muongee. Atakupatia hata kama huna pesa uongee. Lakini wewe ukija hapa kila kitu lazima Sifuna ovyo, Sifuna ovyo, Sifuna ovyo. Na wewe hata kwako jumbo bibi asipokuwekea jumbe kwa chakula hauwezi ongea. Unajua ule mtu mwenye anaweza simama ambie rais, wewe uliua vijana yetu. Sio mtu ako na maana. Unajua tuwatie nguvu bana. Hata kuna wabunge wengine walikuwa pande hii, lakini kwa sababu watu wao hawakuwapatia nguvu, wameogopa, wamerudi kwa serikali. Watieni nguvu hao watu bana. Ndio wakisukuma. Unaona sasa hiyo Orengo ameshikwa mkono na watu wake. Wanasema watu wanaenda kumwimbisha, wamesema jaribu muone. Sasa kuna mtu sasa anategemea Oburu Odinga. Oburu Odinga ukikalculate hata labda kuenda next election ni Mungu tu. Alafu hii unataka yeye akupangie miaka yako 50, atipati ati power. Unajua yeye anaongea power gani? Yeye ako na bibi mbili, wewe umeshinda, ako na bibi tatu, umeshinda kulinda mmoja. One. One. Asanteni sana.